Wanaandika barua za maombi hapa na pale, wanaobahatika wanaitwa kwenye interview, na interview nyingine zinafanyikia stadium kwa sababu walioomba ni kwa maelfu. Ni kielelezo cha ukubwa wa tatizo, maana haiwezekani zinatangazwa nafasi 100, 200, lakini waombaji wenyewe interview zinafanyikia stadium, uwanja wa Uhuru. Wakati mwingine nawasifia sana wale wanaoendesha interview pale, si wanafanyaje mpaka wapate wale 200 kutoka kwenye ile kundi la maelfu. Nayo wanahitaji pongezi, maana nao ni uhodari wa aina yake. You need special skills to be able to sift upate watu 200 kwenye. Siku moja bwana mmoja wa Kigoma, jamaa yangu akanipigia simu, bwana mwanao anakuja. Mwanangu anasema mtoto wangu mimi wako wewe. Nimesema sawa. Maana siku hizi ukishapokea message inaanza dadi, ujue mwishoni ina kuomba kazi ama maombi ya mtaji. Unawajibu mie siku hizi jamani sina uwezo huo. Zamani nilikuwa nao. Zamani nilikuwa naambia sasa hivi nendeni kwa mzee Magufuli. Sasa hivi nendeni kwa Mheshimiwa Samia. Sasa mzee tutafikaje huko? Na kwangu mlifikaje? Tutumie hata namba yake ya simu, naambia na mimi sijui. Lakini kueleza ukubwa wa tatizo. Sio tatizo ambalo tunakaa hapa tunasema tunatafuta umaarufu. Sio tatizo la kujitafutia umaarufu kwamba kanisa linatafuta umaarufu, hapana. It's a genuine problem, it's a serious problem. Na chochote tunachoweza tukafanya, yeyote anaweza kutoa mchango kwa namna moja au nyingine, ajitokeze kutoa mchango kama mnavyofanya nyinyi wa kanisa la Kwa sababu hiyo kumekuwepo na athari nyingi. Wako wanaokata tamaa, wako wengine wanakata tamaa kabisa na elimu yenyewe. Nakumbuka siku moja nilimpelekea Profesa Rutino message moja hivi, akasema hata elimu haina faida. Kama haiwezekani kwamba elimu haina faida. Lakini unaona kukata tamaa, the level of frustration inayotokea kwa sababu ya matatizo ya ajira. Lakini tatizo hili haliko Tanzania tu peke yake, liko dunia nzima. It's a global problem. Maeneo mengi, nchi nyingi, vijana hawana ajira kwa asilimia kubwa tu. Hata hayo mataifa yaliyoendelea matatizo ni hayo hayo. Lakini hiyo haiwezi kuwa ndio maelezo yetu, kwa maana dunia nzima ina matatizo. Kila mwenye msiba, kila anayelia anashika kichwa chake. Ni tatizo lipo dunia nzima, lakini na sisi tulitazame kwa mazingira yetu. Hatuna budi wa Tanzania kwa umoja wetu tushirikiane kutafuta ufumbuzi. Yapo yanayohusu serikali, na zaidi ya serikali ni yale yanayohusu kutengeneza mazingira mazuri ya uchumi kukua. Ndugu zangu, ajira haziwezi kutengenezwa kama uchumi haukui. If the economy doesn't grow, jobs cannot be created. Kwa hiyo hili ni la serikali.
Kutengeneza mazingira mazuri ya uchumi kukua. Hili ni la serikali. Unajua, mwaka 67 tulibadili sera yetu, tukaingia mfumo wa uchumi wa ujamaa, na msingi wake ni kwamba all commanding heights of the economy must be in the hands of the state, kwamba njia kuu za uchumi ziko mikononi mwa serikali. Tukataifisha mabenki, mashamba ya mkonge, tukasaibisha viwanda, tukavitaifisha. Tumekwenda na mfumo huo ukafika mahali tukakiri kwamba kuna matatizo, na sifa moja kubwa ya Mwalimu, ya chama chetu, ni kujitathmini. Tulipofanya tathmini na kuona kwamba mfumo ule haukwenda ama hauendi kama vile tulivyotarajia. Maana tulipotaifisha tuliamini mambo yangekwenda vizuri, uchumi ungekuwa. Vile viwanda tulivyovitaifisha vikawa sasa vimedumaa, vingine vimesimama. Mimi sinywi pombe, lakini nitatoa mfano wa pombe. Kulikuwa na wakati kupata bia, kama una shughuli kama hii, ingekuwa na katika shughuli kuna kinywaji kile, maana ukiwapa watu maji ni kwamba hapa hakuna kinywaji. Sasa ndivyo mlivyo nyinyi walokole. Kwa mazingira mengine hakuna kinywaji. Nakumbuka siku moja kwenda kwenye harusi ya rafiki yangu mmoja mwanajeshi mwenzangu, lakini alikuwa mkubwa yeye, Brigadier General, mimi watu nilikuwa Luteni Kanali. Sasa yule huyu alikuwa na binti mwanajeshi mwenzetu, lakini yule anayeoa mlokole. Kwa pale kwa rafiki yangu mwanajeshi yule, kinywaji ilikuwa bulbul, maana vinywaji vikali vipo, brandi zipo, kila kitu kipo, bia ipo. Sasa kule kwa bibi harusi, kule kwa bwana harusi kule, maana hapo ilikuwa kwenye send off, shangazi yake akawa ndio msemaji, akasema tunawakaribisheni Kigamboni, lakini tuambieni pombe hakuna kule. Basi mmoja akasimama tu spontaneous, akasema tunakushukuru umetuambia kwamba pombe hakuna, hatuji. Akawa anasema nyinyi mmesoma Biblia gani? Aliyetengeneza mvinyo wa kwanza nani? Basi wote tukacheka, tukacheka pale. Tukasema nani anakwenda huko? Tukaenda kunywa maji na soda. Tutapata gesi tu tumboni.